Kabla sijafika hapa, siku 4 zilizopita nililetewa ujumbe na ndugu Leopold kuhusiana na tukio la kusikitisha la kijana Enos Elias ambaye alipoteza maisha katika mazingira ya kutatanisha. Nilipeleka taarifa ile kwa waziri wa mambo ya ndani Injinia Masauni ili kuweza kufanyia kazi kwa taratibu za kiserikali. Baadaye jeshi la polisi likatoa kauli kwamba watu wenye ushahidi wa kifo kile wajitokeze. Nikasema jeshi la polisi linatutania, kwa sababu yule kijana alilala kwenye kituo cha polisi hapa Kakonko. Polisi walimpokea kutoka idara ya uhamiaji na wakamuingiza kwenye vitabu vyao, na baadaye asubuhi wakawakabidhi idara ya uhamiaji. Idara ya uhamiaji wakisema yule kijana ni Mrundi. Hatimaye familia ile ikaitwa kwenda porini kwenye kaburi likafukuliwa, mtoto wa kike anaulizwa, mtazame huyu kama ni kaka yako. Na polisi waliowapeleka wanawaambia kwamba hizi gharama za kufukua na kuchukua umwili mtazilipa nyie. Matukio ya watu wa Kigoma kuonekana ni raia wa daraja la pili katika nchi hii ni mengi mno. Tumechoka. Tumechoka.